Hello, watu wangu, watu wa nguvu sana. Niko hapa bado sijaachana na huyu Uncle Simeon msumbufu huyu. Sasa mimi nimeona Senior Dave na DCI Njagi wasaanza maombi na mapema. Ni vizuri hii kazi kiukweli, bila maombi haiendi vizuri, na Mungu ndiye anatusaidia na Mungu ndiye tunaomba aweze kutake control kwa kitu chochote kile ambacho tunakitaka kiweza kufanyika, na tunaamini katika Mungu. Lakini unajua mtu akisaeleza statement vizuri halafu aseme lakini, ina maana kuna shida mahali. Mimi nilikwisha kuona na mapema hii kesi ya Champee, itakuwa ngumu sana kwa Njagi, manake wale criminals ambao wako associated na hii kesi ya Njagi si watu hivi hivi, si watu wa kubahatisha, ni watu ambao pia wako na intelligence ambayo ya hali ya juu, ambayo ni kidogo sana tuweze kufananisha hiyo intelligence ambayo wako nayo na intelligence kama ya DCI. That is why mimi ninasema hii case itakuwa ni ngumu sana kwa DCI Njagi. Si eti ninaangalia nasema DCI Njagi hawezani na kazi hii. DCI Njagi ile kazi anafanya ni nzuri sana, lakini kila mtu ako na kiwango chake mahali anaweza aka pray, na pia kila mtu ako na ile sehemu yenye anaweza zaidi kuliko nyingine. For example, ile kazi yenye DCI Njagi amefanya kule kanisani, hiyo nayo namfulia kofia kabisa. Hiyo nayo nampea 110% kwa ile kazi ambayo amefanya. Lakini inapofika hapa kwa hawa criminals ambao wamemsungusa DCI Fred kiwango hichi, I tell you, hii inataka yule jamaa mwenye ako right, si mtu mwenye hata mbio zinaweza sikatokea hapo akashindwa kwenda mbio. Sasa naona wasaanza kutakasa maeneo kwanza. Na nilisema tu na nikaambia Uncle Simeon, hawa watu by the way munikumbushe sana. Manake Uncle Simeon alipromise elfu ngapi? 50,000. Yes. Hiyo nayo siwezi sahau. Hiyo nayo siwezi sahau. Namuombea sana DCI Njagi atopoe hii kesi ili to make sure Uncle Simeon ametopoka na 50,000. Hiyo nayo mkumbuke na munikumbushe sana. DCI Njagi ameamua kwanza kuweka maombi. Na niliambia tu Uncle Simeon, usije ukaangalia ukaona DCI Njagi ukampromise 50,000 ukaona ni kama hii mambo inaweza ikamlemea. Anaweza akapita na haya mambo si kwa sababu ya nguvu yake, bali ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Na hicho ndicho kitu ambacho nimeona hapa. DCI Njagi na Senior Dave wameamua kabisa kwenda chini kwa magoti. Mungu saidia. Manake hiyo hali yenye iko hapo kiukweli bila maombi haviendi, takuwa ni ngumu kweli. Manake wale macriminals walikuwa hapo, mwingine anakaa kama robot, anakaa kama ana masafu kabisa. Mwingine ni huyo mwenye anakaa kama nywele amefanya kama makuti hiyo ya kuchenga huku bwani. Nakwambia hao watu si watu wa mchezo mchezo hivyo hivyo. That is why mimi naweza nikasema DCI Njagi amejua, ameamua sasa kabla chochote kila akijaweza kufanyika, wacha aweze kualika uwepo wa Mungu uweze kuingilia kati, maana amejua bila kusaidiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna kitu itafanyika hapa. Hiyo nayo DCI Njagi hapo ushajua tayari, hapo ushacheza kabisa kama wewe. Manake ukienda na nguvu yako hivyo na hiyo tumbo yako na kitambi hivi, ukweli asiwezani. Wale watu unadili na wao hapa ni machineries. Sasa kile kitu ambacho Senior Dave anafaa kujua, kuna mambo mawili matatu hivi ambayo Senior Dave anafaa kuyajua kabisa Ili hii kesi iweze kuwa successful. Ukiangalia upande mwingine, DCI Fred ni kama ameangalia akapima, akaona hapa kuna hatari fulani ambayo inakodoa macho hivi, inangojea. That is why unasikia ni kama yuko kwa hii kesi, ni kama yuko, yani haeleweki eleweki. Ni kama ameona hali ya hatari. Hey, akaona pia manake DCI Fred anafanya kazi ya FBI, yani kazi ya DCI ya serikali kiukweli. Sasa that is why ameamua, ameona kama ataendelea kupingana na hawa ma criminals, kuna uwezekano hata kazi yake ikawa hatarini. Manake yule mkubwa, yule mtu ambaye anatumia hawa criminals ni mtu mkubwa serikalini. Sasa unajua hapa itaenda kuwa ni kama ni mafahali wawili wanaopigana, na hawa mafahali mawili wako kwa sisi moja. Manake kwanza kuna huyu OCS ni mtu wa serikali, na huyo ndiye mtu mkubwa ambaye anatumia hawa criminals wenye tunaona hapa. Hawa wenye kukaa ni kama manywele wameweka makuti, mwingine anakaa kama robot. Hao wote wamefanya kutumwa na OCS. Na OCS ni mtu wa serikali. Na ukiangalia upande huu mwingine, DCI Fred na yeye pia ni mtu wa serikali. Sasa itakuwa ni serikali ambayo inapigana na serikali yenyewe. Ni huyo mtu, ni huyo huyo mtu mmoja. Lakini kwa sababu amelia rais mwenzake hafanyi vizuri, akaamua kumfight. So itakuwa hata ndio manake nafikiria imemchanganya sana DCI Fred, mpaka akaamua kujitenga kidogo na hii ili mambo yaendelee. Ama kwingine ukiangalia upande mwingine, inaweza ikawa ni akili wametafuta ili waweze kukusanya na kuset up hawa magaidi vizuri. Manake ukiangalia hawa magaidi wamesoea na hawa magaidi wamekuwa, yani wanajaribu kupima akili sana ya hawa ma DCI, wanafanya nini ili wanatafuta mbinu pia ya kuweza kuwasambulia. Kama vile waliweza kuwasambulia hivyo hivyo kimchezo, Champee akaenda. Na sasa Champee lazima aokolewe. Champee hawezi akaachwa hivyo hivyo kwa ile mikono ya wale ma criminals. Manake those criminals are very dangerous. Na walisema wao kazi yao ni kuua. Na hii, kama hii mambo itaendelea hivi, tutulie hivi, mtasikia Champee ashauawa. Kama uliangalia ile video ya juzi ukaona vile wanatandika Champee. Yaani wanamupuri vibaya sana. That is why mimi nasema Champee lazima aweze kutafutwa. Liwe litakalokuwa. DCI Njagi, weka magoti chini, omba na Mungu akusaidie, akupatie nguvu ili uweze kumenyana na hawa watu vizuri. Maana hawa watu ukitembea tu peke yako na senior Dave, hamuwezani na wao. Lakini uwezo wa Mungu ingie ndani ili tuone Uncle Simeon akitoboka 50,000. Hiyo ndio siwezi sahau. Uncle Simeon apatiane Njagi 50,000. Maana alipromise yeye, na hakuna mtu mwenye alimuitisha akamsukuma akamwambia promise Njagi utampatia 50,000. Mimi nishaona hiyo pesa ikitoka kwa mfuko. Bap. Maana nishaona maombi tayari yameanza. Anyway, nashukuru sana. Tukutane kwa video ingine sote pamoja. Muwe na wakati mwema bwana. Nawapenda sana.
Huyu jamaa anaongea mingi.